Na tukiangazia mengine yanayojiri katika mataifa ya nje ni kwamba raia wa Iran wameandaa sherehe za wiki mbili kusherehekea mwaka mpya. Wakati wa sherehe hizo, raia hao hutembelea familia zao au kusafiri, kando na kununua zawadi na kutafuta nguo mpya na vitu vingine. Lakini mambo ni tofauti kabisa mwaka huu kutokana na hali ngumu ya kiuchumi nchini humo. Na kama anavyoarifu Abdushakur Aboud wa Sauti ya Amerika, sherehe hizo mwaka huu zinaadhimishwa sambamba na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Maduka na masoko katikati ya mji mkuu wa Tehran ambayo kwa kawaida huwa yamejaa wateja wakati huu kabla ya sikukuu ya mwaka mpya ya Uajemi yako karibu matupu, ikimulika taswira mbaya ya uchumi wa Iran. Majid, muuza duka katika soko la Grand Bazaar, analaumu ughali wa maisha kwa kuporomoka biashara katika duka la kuuza vitu vya watoto kucheza ambako amekuwa akifanya kazi kwa miaka 40.
Watu hawezi tena kumudu kununua kitu. Nilinunua toi hii kwa riali 43,000 na inabidi niiuze kwa riali 50,000. Ninaona aibu kukiuza kitu hicho kwa bei ya juu hivi. Tunashuhudia hali mbaya ya uchumi watu wanapitia, inavunja moyo.
Kuporomoka kwa sarafu na kuongezeka kiwango cha mfumuko wa bei kumepunguza idadi ya wateja wanaokwenda dukani na ndio sababu ya kuondolewa pia Jumapili waziri wa fedha Abdul Nasser Hemati. Kulingana na shirika rasmi la habari IRNA, mshahara wa wastani unaobadilika kila mwaka uko karibu dola 120 hivi sasa kabla ya mwisho wa mwaka wa Uajemi hapo Machi 21.
Biashara yetu imekuwa chini sana kwa sababu watu hawana uwezo wa kununua. Kila mtu analalamika, wauzaji na wateja kwa pamoja.
Sarafu ya rial ya Iran ilikuwa inauzwa kwa zaidi ya 920,000 kwa dola moja Marekani kwenye soko la magendo ukilinganisha na 600,000 mwaka jana 2024. Wairan wengi ambao tayari wanataabika na kuhangaika kutokana na mzigo wa vikwazo wanahofu matatizo makubwa zaidi kufuatia Rais Donald Trump kurudi White House.
This is a national security presidential memorandum that seeks to impose maximum pressure on the government of the Islamic Republic of Iran.
Mara alipoanza mhula wake wa pili mwezi Januari mwaka huu, Trump alianza tena kutumia sera ya kuibana zaidi Iran ambayo alitumia wakati wa mhula wake wa kwanza na kuleta athari kubwa katika soko maarufu la Tehran.
So this is one that I'm torn about. Everybody wants me to sign it. I'll do that. It's very tough on Iran. They became very strong very fast. They sold
Wamekuwa na nguvu kwa haraka sana. Waliuza idadi kubwa ya mafuta kwa China na kwa watu wengine ambao wasingenunua nilipokuwa madarakani.
Akram, mama mwenye umri wa miaka 60 aliyekwenda katika soko hilo kununua chokleti na karanga, aliondoka mkono mtupu.
Nilikuja hapa bazaa na nimeona bei zilizopo, sikuweza kununua hata kitu kimoja, si nguo wala chakula. Ninaondoka mkono mtupu.
Idara ya takwimu ya Iran inasema kiwango cha kila mwaka cha mfumuko wa bei kimefika asilimia 32 mapema mwezi Februari, na ukilinganisha na Benki Kuu ya Dunia, mfumuko wa bei ulikuwa juu mwaka 2023 kufikia asilimia 44 kutoka asilimia 19 mwaka 2019. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na wakati mwingine wa kupata mapumziko, lakini usitie shaka tarejea muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi kabla ya kuingia ndani ya mada yetu hii leo, tukiwa tunaangazia vidonda sugu.